Sehemu yake.
And therefore man was given his own position, place.
Na matatizo makubwa unapowekwa nafasi fulani,
And the problem we have, that when you are given a certain position,
lazima ubaki pale,
you must remain there.
kwa sababu ilionekana ya kuwa panakufaa.
Because it was seen that that place is for you or deserves, you deserve the place.
Shida wakati unapotoka
The problem is when you leave that place,
mahali ulipoachwa, mahali ulipoaminiwa, wakati unaondoka, wakati unatoka, matatizo yanakuja.
the place where you were put, the place where you are trusted, when you leave that position, the place when you depart from that place, problems will come to you.
Kwa hiyo Mungu anamuonesha huyu mwanaume kuwa angalisho, nimekupa hapa na ninapoongea na wewe hakuna mwanamke, hakuna chochote, lakini nazungumza na wewe baada ya mimi, baada ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu,
And therefore God shows this man that be careful, that I've given you this place. And I'm speaking to you. There is no woman around. There is nothing else here. But I'm speaking to you that after me, after God the Father, the Son, and the Holy Spirit, that I have put you here.
nimekuweka wewe mwana. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nimekuweka hapo.
I have put you in this position.
Nataka ufikirie kama mwanaume,
I want you to think like man.
ni upeo gani Mungu aliyokupatia?
That what kind of favor God has given you.
Mbona leo umeanza kuacha wanaume?
Why are you today leaving your position as a man?
Mbona leo umegeuka?
Why are you changing today?
Mbona umetoka nafasi yako?
Why have you departed from your position?
Sio mpango wa Mungu jinsi ulivyo.
That is not the plans of God, the way you are.
Mungu alikupenda kama mwanaume,
God loved you as a man
akakuweka kwa nafasi yako.
and he put you in your position.
Kwa nini unaondoka?
Why are you moving or getting out of that?
Mafundisho haya nataka ujiulize kama mwanaume, niko nafasi yangu au siko nafasi yangu?
This teaching, I want you to question yourself as a man. That am I in my position or not?
Kwa sababu ni hatari sana unapokuwa mwanaume
Because it's so dangerous when you are a man
kuwa nafasi ambayo sio yako.
and you are not in your right position.
Ni aibu,
It is so shaming.
ni aibu.
It is shameful.